Wasaa huu mzuri ambao umetupa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Tunakuomba Roho Mtakatifu, Roho wa neema, Roho wa kweli, ukaribie mahali hapa sasa. Fungua fahamu zetu na mioyo yetu. Tupe, e Bwana mabwana, kuelewa na maandiko. Tupe kuyaamini, tupe kuyaishi, tupe kuyapenda sawa sawa na mapenzi yako. Kwa neno lako e Bwana ututakase, kwa neno lako utufungue, na kwa neno lako utuweke huru. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kukushukuru, amen. Basi ujumbe ambao Bwana amenipa leo Jumapili ya leo nimeupa kichwa kinachosema roho ya wivu inavyoweza kuleta uharibifu. Roho ya wivu inavyoweza kuleta uharibifu. Naamini una kalamu yako, una daftari yako na una Biblia yako. Hapa tuko darasani. Roho ya wivu inavyoweza kuleta uharibifu, madhara yanayoletwa na roho ya wivu. Na maandiko yetu ya kusimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya 15. Marko sura ile ya 15 na ule mstari wa 6 mpaka wa 15. Mstari wa 6 mpaka wa 15. Anasema, basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Naomba uangalie huo mstari, mstari wa 10. Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda au wamemtoa kwa wivu. Lakini wakuu wa makuhani wakataharakisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi? Wakapiga kelele tena, msulubishe! Pilato akawaambia, kwani ni ubaya gani aliyoutenda? Wakazidi sana kupiga kelele, msulubishe! Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, ni muhimu sana kwa kila Mkristo kufahamu kuwa roho ya wivu imebeba uharibifu. Roho ya wivu imebeba madhara. Na roho ya wivu haiangalii kwamba wewe ni mtumishi au sio mtumishi, kwamba wewe umeokoka au hujaokoka, kwamba wewe sijui ni mzee wa kanisa au sijui sio mzee wa kanisa, wewe ni mwana, haiogopi wala haijali. Roho ya wivu inaweza kumvaa au kumwingia mtu yoyote. Inaweza kumwingia mtumishi wa Mungu, inaweza kumwingia sijui mzee wa kanisa, inaweza kumwingia mwanakwaya, inaweza kumwingia mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye pia ameokoka. Unaweza ukaonewa wivu wewe, au unaweza wewe ukamuonea wivu mtu mwingine. Hayo yote inawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengine wanafikiri kwamba huyu mpendwa, wapendwa ndio wanaongoza kwa roho ya wivu.
Watu wa Mungu ndio wanaongoza kwa roho ya wivu. Na Mungu ametupa somo hili ili ujue, ili ujikague. Manake mimi mwenyewe wakati naliandaa, yani nilikuwa kwanza namuuliza Roho Mtakatifu, nionyeshe, sema na mimi kama moyo wangu una wivu au nimesha muharibu mtu mwingine huko kwa sababu ya wivu wangu. Nikawa najikagua, namwambia Mungu nisaidie, Mungu inawezekana sioni, lakini kumbe nilishaharibu maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya wivu wangu. Nikawa naingia kwenye toba, unajua, naingia kwenye toba. Kwa sababu kama Mungu anatupa hili somo, kwa sababu kama hiyo roho ya wivu unayo wewe, ni jukumu lako kumwambia Mungu naishughulikia. Naishughulikia. Lakini kama watu ndio wanakuonea wivu, basi somo hili litakupa namna ya kujua kupambana na hiyo roho ya wivu, namna ya kujua kudili nayo. Roho ya wivu inayotoka kwa watu dhidi yako au roho ya wivu inayotoka kwako kwenda kwa wengine. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Roho ya wivu, ndugu zangu, inaweza kusambaratisha familia. Roho ya wivu inaweza kusambaratisha kanisa. Roho ya wivu inaweza kusambaratisha taasisi. Roho ya wivu inaweza kusambaratisha ndugu kabisa. Roho ya wivu inaweza kusambaratisha vikundi. Roho ya wivu inaweza kuharibu kabisa. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali, ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 27, Mithali sura ya 27 mstari ule wa 4, mistari naipenda sana. Mithali au Proverbs sura ile 27 mstari wa 4 anasema hivi: ghadhabu ni kali, ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Anasema ghadhabu ni kali, ni kali sana ghadhabu. Kwa sababu ghadhabu ni kama hasira fulani hivi, ule ukali na hiyo hali hiyo ya kupandisha hisia. Anasema ghadhabu ni kali na hasira ikija ni kama gharika, ni kama gharika. Inakuja inazoa namna hii hasira. Ikipita hapo inaacha maumivu. Inaacha maumivu. Lakini anasema lakini ni nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Maana yake anasema hivi, hata kama ghadhabu na hasira unaweza ukazituliza. Yaani mtu anaweza akaja huko na ghadhabu zake na mahasira na nini, ukamuomba msamaha, ukafanya nini, ukashangaa kwamba hasira zake zimefanya nini, zimepoa. Japo kwamba ni anasema ghadhabu ni kali na hasira ni kama gharika, lakini zinaonekana na kuna namna unaweza ukazituliza. Kama ni mkeo kamwambia basi mke wangu tulia kwanza basi tuzungumze. Kama ni mmeo kamwambia basi ndio umekasirika, lakini tulia kwanza basi. Ukampa maji kanywa, zile pressure zimeshuka, mkazo, unaweza ukaituliza hasira. Lakini anasema nani awezaye kusimama mbele ya nini? Ya wivu. Mbele ya husuda, nani anaweza kusimama? Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu wivu unafanyika gizani. Hauji kama unavyoonekana hasira namna hii. Mtu anaweza akakuchekea namna hii, kumbe anakuonea wivu. Kwa hiyo hujui. Wivu unafanyika kwa kificho, husuda inafanyika kwa kificho, hujui, gizani huko. Ndio maana anasema nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Abeli hakuweza kusimama mbele ya wivu kutoka kwa Kaini. Akamwambia ndugu yake twende tukacheze. Sio kama hasira ambayo inaonekana. Wivu wa Kaini ulijificha. Anamwambia twende tukacheze, kumbe ndani yake anamuonea husuda. Walivyokwenda, ndugu yake anakwenda hili na hili hana. Alipofika kule, Biblia inasema akamuinukia akamuua. Nani anaweza kusimama mbele ya wivu?
Yusufu hakuweza kusimama mbele ya wivu wa ndugu zake. Anajua ni kaka zake, anajua ni ndugu zake, anafurahi nao, lakini wanamuonea wivu. Wakikaa pembeni, akija wanasema muangalie bwana wa ndoto huyo. Yeye na ili hana, lakini wao wanamsengenya pembeni gizani. Wanaambia liangalie bwana na ndoto hilo. Yeye anakwenda kama kwa ndugu zake, anafurahi nao, kumbe wenzake wanapanga kumua kwa sababu ya wivu. Unaweza ukaituliza hasira, lakini nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Biblia inaeleza hayupo. Yesu mwenyewe alishindwa kusimama mbele ya wivu. Nakupa tu utangulizi, utaona mambo mazuri huko mbele. Manake Biblia inasema kwenye Marko ile sura ya 14 mstari ule wa kwanza. Marko sura ya 14 mstari ule wa kwanza anasema pale, baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa, wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua. Wakatafuta njia kwa hila ya kumkamata na kumuua. Kwa sababu ya nini? Ya wivu, kwa sababu ya husuda. Ndio maana tumesoma pale anasema Pilato alijua kwamba Yesu ametolewa auawe, asulubiwe kwa husuda, kwa wivu. Pilato alitambua kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa Yesu kwa husuda, wamemtoa Yesu kwa wivu. Biblia ya Kiingereza inasema out of envy. Walimtoa Yesu out of envy. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, husuda maana yake nini au wivu maana yake nini? Maneno haya kwenye Kiingereza wameyatofautisha kidogo, nitakueleza baadaye. Lakini husuda maana yake ni mtazamo wa ubaya juu ya mtu na mali yake. Mtazamo wa ubaya juu ya mtu na nini? Na mali yake. Ni tabia ya mtu kutopendezwa au kufurahia mafanikio ya mwingine. Kijicho, ubaya au uhasidi, husuda. Unakuwa na uchungu mwingine anapofanikiwa. Unakuwa na uchungu mwingine anapostawi. Unakuwa na uchungu mwingine anapofanya vizuri. Matokeo yake ule uchungu unakupelekea kumfanyia huyo mtu vibaya. Hiyo ni husuda. Huo ni wivu. Bwana asifiwe sana. Aristotle, huyu mwanafalsafa mmoja aliyepata kuwepo duniani anaitwa Aristotle, anasema envy ni distress. Ni distress. Envy, husuda, ni maumivu anayoyapata mtu kwa ajili ya mafanikio ya mtu mwingine. Amefanikiwa mtu mwingine, lakini wewe unaumia rohoni. Anateseka, anasikia vibaya mwingine anapokuwa amefanikiwa au amepata kitu ambacho yeye hana. Shetani alisumbuka sana alivyoona kwamba Adamu na Hawa wanaenjoy uhusiano wao na Mungu. Alisumbuka sana. Out of envy. Anasema kwa nini Hawa waenjoy mahusiano mazuri na Mungu? Kwa nini Hawa wafurahie kukaa kule bustanini? Mimi lazima nifanye kitu. Angekuja kama mwenye hasira hivi, Hawa angeelewa kwamba hapa mpango ni mbaya. Lakini alikuja kama mtu mzuri. Ile roho ya usuda ameificha nyuma namna hii, haionekani. Kwa hiyo Hawa alivyomuona akamuona kama ni mtu mzuri, kama maneno yake unajua ni maneno ya kumtakia mema, kumbe ni maneno ya kumvuruga kati ya yeye na Mungu wake. Kwa Kwani hujaona ni wangapi wanaonea watu wivu kwenye ndoa zao? Wanakwenda utafikiri ni marafiki wazuri, wanapeleka maneno ya husuda ili kumfanya mwenzake aachike kwenye ndoa yake, ili kumvuruga mwenzake na mume wake. Lakini alipokwenda amekwenda kama mtu mzuri, amekwenda na maneno kama vile ya kujenga, lakini ni maneno ambayo nyuma yake yamejaa husuda. Niliwahi kuambia hapa, dada mmoja mahali fulani, wenzake walikuwa hawapendi anavyoishi na mume wake, kwa sababu walikuwa wanapendana, walikuwa wanasikilizana. Wakasema kwa nini tu yeye, kwa nini tu yeye? Walipatwa uchungu. Siku hiyo wakajipanga, wakaja wakamwambia, wewe unazubaa hapa, mume wako ana mwanamke mwingine huko, tumemkuta huko kwenye kona hapo. Mama akalipuka, unajua, wapi? Wakamwambia tulia, kwani harudi mume wako? Si atakuja hapa, shughuli hapa hapa nyumbani. Kumbe wametengeneza tu, wakamweka maneno, wakamweka maneno. Yeye anafikiri wenzake wanampenda, maneno ya kumjenga, kumbe yana husuda. Aliporudi mume wake, mdomo kavuta hapa. Muuni wewe, angalia, nenda huko kwa wanawake. Kwani vipi? Nenda huko huko mpaka majirani wanakuona. Sina nini. Mama akachukua vyombo, unajua, kenda kukaa kwa dada yake. Mwanaume ili na ili hana. Kesho yake kaenda zake huko Tanga, watu wa Tanga mtanisamehe. Kaenda zake huko Tanga. Kakaa kule, wenzake huko nyuma sasa wanagonga wakina mama wa mjini, hehe, tushamtoa yule. Mume wake akakaa akachukua mwanamke mwingine. Anakuja kujua kwamba wenzake walifanya fitina ili kumharibia mahusiano yake na mume wake. Anamwambia mume wangu, naomba msamaha. Anamwambia umechelewa, mimi tayari nina mwanamke mwingine. Roho ya wivu imebeba uharibifu, imebeba madhara, ni hatari. Roho ya wivu ni afadhali mtu mwenye hasira, unaweza ukaiona ukaweza kumtuliza. Nani anayeweza kusimama mbele ya roho ya wivu? Biblia inasema nani anayeweza kusimama? Ikija itakuharibu tu, ikija itakusukasuka. Kwa hiyo ukiona kufanikiwa kwa jirani yako, ndugu yako kuna kuletea maumivu, ujue ni dalili ndani yako kuna nini? Kuna roho ya wivu. Anza kuishughulikia mapema. Maanake utawakuta wengine mwenzao kafanya tu kitu kizuri, kapata tu kitu kizuri, lakini hata kumpongeza, kumwambia ndugu yetu, kwa kweli Bwana akubariki, umefanya vizuri, umefika hapa. Yani mdomo unakuwa zege, wanashindwa kumpongeza. Ujue kuna roho ya nini? Ya wivu iko huko ndani. Jifunze ku appreciate. Kama mtu kaimba vizuri, mwambie umeimba vizuri. Kama mtu kahubiri vizuri, mwambie umehubiri vizuri. Kama mtu najua, mwambie Bwana wewe Mungu akubariki, endelea. Lakini mtu anashindwa kumpongeza mwenzake kwamba umefanya vizuri, kwamba hiki umebarikiwa, anashindwa. Ujue kuna nini? Kuna roho ya wivu. Anaona kwa nini nisingekuwa mimi, kwa nini yeye? Kama ni kuhubiri vizuri, kwa nini nisingekuwa mimi na sio yeye? Kama ni kuimba vizuri, kwa nini nisingekuwa mimi sio yeye? Kwa nini nisingekuwa mimi? Kwa nini yeye nisingekuwa mimi? Kama ni gari zuri, kwa nini nisingekuwa nalo mimi? Kwa nini awe nalo yeye? Kama ni nyumba nzuri, kwa nini yeye nisingekuwa mimi? Hiyo ndio roho ya wivu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Come on, msaada wetu ni katika jina la Bwana. Amen. Sasa wenzetu kwenye Kiingereza wanatofautisha kati ya envy na jealous. Envy ndio kama nilivyokuambia, anasema ni distress, ni maumivu, ni uchungu dhidi ya mafanikio ya mtu mwingine. Ukiona una uchungu, ukiona una maumivu, ukiona hutaki kumpongeza mwenzako, yani ujue wewe una nini? Una wivu. Hata kama ulikuwa ujui, ujue kwamba hiyo roho iko na uanze kuishughulikia. Bwana asifiwe sana. Lakini jealous Jealous anasema ni defense of one's family, property or reputation. Yani jealous ni ile hali ya mtu kutaka kulinda au kutunza kitu alichonacho. Kwa mfano, ukiona mwanamke anapiga kelele sana kwa habari ya mume wake, akiona huko yani anapiga kelele, unajua ana wivu na mume wake kwa sababu anataka kumlinda asipotee, asimpoteze. Ndio maana anafanya nini? Anakuwa na wivu na mkewe, au anakuwa na wivu na watoto wake. Umeona, anakuwa na wivu na watoto wake kwa sababu anawalinda. Hiyo ndio jealous. Analinda mali yake isiharibiwe, kwa sababu akiharibika mume wake, familia imeharibika. Kwa hiyo anakuwa na wivu naye, japo na huo wenyewe ukizidi sana ni matatizo. Mimi nakutofautishia tu kati ya envy na jealous, husuda na wivu. Kwenye Kiswahili tunaingiza tu hivyo moja kwa moja hivi, yani wivu, husuda inaingia ingia tu huku na kule, lakini unaweza ukautofautisha kwamba husuda ni kijicho, ni ile roho mbaya, ni maumivu mtu anayoyapata kwa mafanikio ya mtu mwingine. Kwa nini kapandishwa cheo nisingepandishwa mimi? Kwa nini kaolewa yeye nisingeolewa mimi? Kwa nini yeye ndio amemuoa nisingemuoa mimi? Hiyo ni husuda. Lakini wivu, ile jealousy, ni mahangaiko yale mtu anayofanya ili kuprotect, kulinda mali yake isipotee. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Lakini kuna kitu kingine kinaitwa emulation. Emulation hii ni incentive. Emulation hiyo ni wivu wa kimaendeleo, kwamba mwenzangu alifanyaje akapata gari? Oh, alifanya vibarua, alifanya kazi kwa bidii, ngoja na mimi niende nikafanye kazi kwa bidii ili na mimi ninunue gari. Huo ni wivu ule wa kimaendeleo, emulation. Hauna madhara huo, hauna madhara. Wivu mbaya tunaozungumzia hapa ni envy, ni husuda. Husuda inashambulia mtu ambaye anaonekana kufanikiwa zaidi kifedha, kicheo, kihali, kinafasi. Husuda ndiyo inashambulia huyo mtu. Na ngoja nikuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Maana hatuzungumzi kwa maneno maneno tu, tunazungumza kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bla bla hapa hakuna. Amen. Hapa bla bla hazifanyi nini? Hazipo. Tunaangalia neno la Kristo. Angalia ile Mwanzo sura ya 30 na mstari wa kwanza. Anasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyezuia uzao wa mimba? Hawa ni wake wa Yakobo, alikuwa Raheli na Lea. Lea alijaliwa kupata watoto, lakini Raheli au Rachel hakuwa na watoto. Kwa hiyo akamuonea wivu mwenzake kwamba kwa nini yeye apate watoto na sio mimi? Kwa nini yeye apate watoto na sio? Hiyo ikamletea shida mpaka kugombana na mume wake, anamwambia nipe watoto. Yakobo anamwambia, kwani mimi ndio Mungu? Unanigombeza tu mimi, kwani mimi ndio Mungu? Mimi ni badala ya Mungu kwamba ndio naweza kufungua tumbo lako na nini? Lakini wivu ulikuwa unamtafuna yule dada. Lakini ukisoma hiyo hiyo Mwanzo sura ya 37 mstari wa 11, sura ya 37 mstari wa 11 anasema, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hilo. Huyo ni Yusufu alipowaambia ndugu zake kwamba nyota na mwezi zimeniinamia sijui na nini hivyo. Ndugu zake wakamhusudu, wakamuonea wivu, lakini baba yake akalihifadhi lile neno. Bwana asifiwe sana.
Angalia Samueli wa kwanza. Nataka nikuonyeshe tu, nikujengea hapo msingi. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Sura ile ya 18 mstari ule wa 9. Anasema, labda tuanzie wa 8. Anasema, basi Sauli akaghadhibika sana na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi 10,000 na mimi wamenipa 1,000 tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamuonea Daudi wivu tangu siku ile. Si mnajua wote, Daudi hapa alikuwa ametoka kupiga mnyama anaitwa Goliath. Piga vibaya sana, kata kichwa. Kata kichwa. Wakina mama uzalendo ukawashinda, funga vibobo vyao bwana. Sauli kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu. Sauli kaua, hawakutumwa na mtu, unajua ni ndani yao kumeibuka, unajua, na vibwebwe vyao wanapunga namna hii. Sauli kaua maelfu, Daudi kaua makumi elfu. Sauli, Biblia inasema Sauli aliposikia akasema hivi, wamenipa mimi maelfu, wamempa Daudi makumi elfu. Ni kitu gani kingine watakachompa kama sio kumpa ufalme? Kama sio kumpa ufalme. Maana yake anasema, kwa nini hawanisifii mimi? Kwa nini nisisifiwe mimi? Anasifiwa Daudi. Usifiwe wewe, wewe umeua Goliath. Wewe umeua Goliath. Wao wanampongeza, wanampongeza. Maana ninyi wote mliogopa. Goliath akitokea mnarudi nyuma namna hii. Goliath akitokea mtoto wa watu akajitoa muhanga, akaenda, watu wakaona juhudi zake. Kwa nini wasimpongeze? Kwa nini wasimtie moyo? Kwa nini unajua wasimshangilie? Unajua mfalme alipoona namna hiyo akasema, kama wamempa makumi elfu, mimi wamenipa maelfu, kinachofuata watampa ufalme. Biblia inasema tangu siku ile Sauli akamuonea wivu Daudi, tangu siku ile. Na unajua kilichofuata huko mbele ni kutamu sana, na kujengea tu leo. Somo hili nitalifundisha na wiki inayokuja. Ukishaanza tu kutafakari, mko kazini kwenye ofisi moja, mwenzako akapandishwa cheo namna hii, unaanza kufikiria kwamba kwa nini yeye na sio mimi? Tangu wakati huo roho ya wivu inaingia, unaanza kumuonea mwenzako husuda. Na wengi wameua wafanyakazi wenzao kwa sababu ya wivu. Wengi wameua ndugu zao kwa sababu ya wivu. Kwa nini sio mimi, ni yeye? Kwa nini? Roho ya wivu inavyobeba uharibifu, inabeba madhara. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe tu. Fungua pamoja na mimi Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 7. Matendo ya Mitume sura ya 7. Hapa kama wewe ni mvivu wa kufungua Biblia, shauri yako imekula kwako. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari ule wa 9. Anasema wale wazee wetu wakimuonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja nao. Wivu uliwafanya wamuuze, uliwafanya wamuuze, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Ukifungua Matendo ya Mitume hiyo hiyo 13, sura ya 13 mstari wa 45. Sura ya 13 mstari wa 45 anasema hivi, anasema bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo alikuwa anahubiri Injili.
Na watu walikuwa wanamgeukia yeye, wanamgeukia Bwana, wanaacha taratibu zao, wanaacha dini zao, wanakuja kwa Kristo. Biblia inasema Wayahudi wakajaa wivu, wakaanza kumpinga na kutukana na kufanya mambo yasiyopendeza. Wivu unaleta matusi, hasira za ajabu ajabu, wivu. Lakini ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, maana ikiwa kwenu kuna husuda, kijicho kanisani hapo. Unajua Paulo anazungumza na Wakorinto kanisani. Anasema kama kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Husuda ndani ya kanisa. Sasa Pilato aliangalia akagundua kuwa ni kwa sababu ya husuda Yesu alitolewa ahukumiwe. Wivu ndio uliowasukuma waandishi na makuhani wamtoe Yesu auawe, lakini sio vinginevyo. Walikuwa na uchungu, walisikia maumivu. Kwa nini Yesu apate heshima? Wao wamekuwa watumishi wa siku nyingi, wamekuwa walimu wa siku nyingi, lakini huyu amekuja juzi tu. Kwa nini watu wanamfuata? Kwa nini watu wanamheshimu? Kwa nini watu wanamsikiliza? Na Marko anaandika habari za Yesu vizuri kabisa kama Mesia, mwana wa Mungu. Anafunua uweza wa Yesu, anafunua heshima ya Yesu, uweza ule unaomletea Yesu heshima na kujulikana. Lakini mafanikio na heshima anayoipata katika huduma inamletea au inamzalishia wivu kutoka kwa makuhani na waandishi, inamzalishia husuda kutoka kwa watu waliomzunguka, kutoka kwa wakuu wa dini. Hawafurahii, iliwatesa, iliwahangaisha, iliwapa maumivu, iliwapa maumivu sana. Na ndio maana ukisoma kwenye Yakobo sura ile ya 3, kitabu cha Yakobo.